Tony Kapola ameiweka akaunti yetu, channel yetu kwenye hatari ya kufutwa, kuondolewa kabisa YouTube. Lakini pia akaunti ya kijana wangu Helbert yenyewe tayari ilishapewaga siku 7 ambazo ziko karibu sana kuisha, itaondolewa rasmi ikiwa na video zake zote. Bila shaka umepata taarifa za kina Haji Manara vile ambavyo wanalalamika, umepata taarifa za kijana mmoja Dunia Digital comment kwangu akasema mimi nidhani mimi peke yangu. Huenda amefanya hivi kwa watu wengi. Kwanza nianze, kosa ni nini? Kwa mfano mimi aliziombea strike content ambazo nilikuwa ninafafanua kuhusiana na muujiza wa kujaza gesi, kwamba inawezekana muujiza wa kujaza gesi ni wenyewe, ni wa Mungu, lakini pengine kilichowatatiza watu aina ya anayesema amefanya muujiza, lifestyle. Watu wanaweza wakawa na judge lifestyle kwamba kweli Mungu amekosa kabisa watu wa kuwatumia kufanya muujiza. Kweli anaweza akatumia yeyote, lakini akikosa wenye sifa kweli. Lakini mbili, nikasema inawezekana muujiza ni wa uongo, ni hili tu pengine vijana mjini wana mambo mengi, lakini nguvu inayotumika kutetea ndio inayoharibu zaidi. Vitu vingi vijana humu mjini wanabumba bumba, wakiona wamegundulika kuna namna wanavifunika kombe, mwanadamu anapita, wanaendelea na mambo. Hiyo ni moja. Mbili, ni pale nilipojadili kuhusiana na sasa kila ambacho wengi naamini wanaweza kitafsiri kama majigambo, nyodo, madoido, utoto, kwamba okay, mimi niko na expensive car, nina gari ya gharama. Kasema kwanza gari kabisa kwa watu wa Mungu haikuwa baraka. Lakini pia pesa za kupata haya magari mnakuwa mmetoa wapi? Zina uhalali kiasi gani? Na kwa nini tutumie mambo kama haya kwanza kujinadi kwa sura kama hii? Pale ni judge umri, ambao bado jambo la umri mpaka naingia hapa sijafuatilia historia kama iko published. Ningeona umri ni gani hasa. Nikana kama umri ni mkubwa, basi umri wa kiroho, malezi ya kiroho, kalelewa na watoto kiakili. Kwa sababu sasa na hizi hatua zinazochukuliwa zingine hizi, mimi ninachojua ni maamuzi ambayo kama si utoto wa kimwili ni utoto wa kiufahamu wa kiroho, ambao ni kweli wako watu watapata hasara ya followers wao, pengine wanaotegemea hiyo, kuna income wanapata, watapata hasara, lakini madhara yatakayoendelea kwa Tony nijuacho yatakuwa makubwa, kwa sababu moja, utakapokuwa unatumia nguvu kubwa sana kuficha aibu fulani, ndipo unaifanya ijulikane sana. Kwa mfano, kuna hao wanaonekana wana mock, wana joke, wanacheka, wanakebei. Zote hizo ni namna za maonyo, zichukuliwe ni maonyo. Sisi wahubiri tunaongea sana. Wahubiri kawaida lazima tuwe tunaongea sana na kutaka watu wengi sana wachukulie vile tunavyochukulia, kwa sababu kufundisha ni kuhamisha maarifa. Vile unavyochukulia wewe wachukulia watu wengine. Biblia imeshatusema katika wingi wa maneno hapakosi makosa, yaliyo makosa au ambayo watu wanaweza wakayafanya kuwa makosa. Mimi ni moja kati ya mtu ninayetoaga makatazo, mitazamo na mahubiri ambayo mengi huletaga utata mkubwa. Mfano mahubiri hayo na misimamo hiyo ni wanawake ambaye amewahi kuzini asivae hata vaa shela jeupe siku ya harusi. Hayo yanakuwa yamejadiliwa huku na kule, lakini baadaye nafafanua nikiona hayaingii kichwani, watu wanaendelea kujoke, kumock. Nasema Mungu, mimi nimemaliza sehemu ambayo ukweli ningeweza kufafanua. Kitakachobaki ni wewe, ninachojua hili ni la kweli na siwezi kulibadilisha. Kama ni aibu, pamoja na wewe katika safari yangu nitatembea na wewe, iwe ni mashaka, pamoja na wewe. Mimi kwenye hili nimemaliza. Jambo lingine ambalo mimi miongoni mwa waliowahi kuleta utata yakajadiliwa huku na kule, wenye kukejeli wakakejeli Freemason, wakakejeli misukule waumini hawa, ni uvaaji wa sare. Kanisa kuvaa nguo ya aina moja, kuvaa manguo marefu marefu makubwa makubwa kama haya kwa wanawake na wanaume, yameingia kwenye mijadala ya aina nyingi, kwenye kutukana kwa aina nyingi. Hatuja block account za watu, hatujaingia YouTube kuomba strike. Juzi kati hapa kuna hili la mimi maana yangu ni kwamba tunda la katikati, madhara ya kula tunda la katikati ni sawa na madhara yanayopatikana mtu akizini. Kwa vyovyote vile tunda la katikati linaweza likawa ili kwa Eva aliwaiga wanyama kuzini, akamshawishi Adamu kuzini.
Kwa sababu kama sivyo, ukiangalia palikuwa na mti wa mema na mabaya, palikuwa na mti wa uzima. Mti wa uzima mpaka leo ukiusearch mti wa uzima, ukiangalia mpaka Ufunuo, Mithali, Zaburi, utaona mti wa uzima ni Yesu Kristo. Kama mti wa uzima ni mtu, ni kitu, ni tofauti na mti wenyewe, inawezekana tunda la katikati kabisa ni dhambi ya zinaa. Nimeainisha madhara ya dhambi ya zinaa. Nimeainisha madhara ya dhambi ya zinaa. Lakini ni mjadala, nimejaribu kufafanua, ni mjadala. Wenye kutukana wanatukana. Hatuendi YouTube kuomba strike. Kutumia ni baki kwenye madhara, baki kwenye madhara kwamba mwisho wa siku sijui ni wangapi. Ijulikane kwamba kwanza watu wataogopa kushare vitu vyako, wataogopa kushare vitu vya Tony, lakini mwisho wa siku wataona nguvu inayotumika kuficha haya mambo kwa vyote vile ni mabaya, kwa sababu mabaya ndio yanayofichwa. Sisi ni nuru ya ulimwengu, linalofanyika kwa siri litangazwe juu ya paa. Hii nguvu inayotumika kuficha hii inawezekana kabisa ina hila. Hata waumini hawa tunaokuwa nao, hata kama umetumia ufundi kiasi gani kuwapata, ila wengi kuna kitu cha ziada wanakitafuta cha kweli. Sasa wakikuona umeanza kuwa na tuhali fulani twa ujanja ujanja, hawa waumini hawa kuna siku watagundua na mambo mengine mengi kwamba hapa tunapigwa. Jambo lolote ambalo watu wanalichukulia vibaya, hata kama ulikosea, kwenye Biblia yanatumika hayo. Unaweza ukasema, Paulo anasema nipo kwa mtoto nilifikiri kama mtoto, nisema kama mtoto, lakini sasa nimeabatilisha mambo ya kitoto. Kuna vitu, kuna makosa fulani hufanyika, unakuwa ni utoto. Usiogope kujisema nimewahi kuwa mtoto. Usiogope kujisema nimewahi kufanya ni maamuzi ya kitoto, kutoa ushuhuda wa kitoto, mahubiri ya kitoto, lakini sasa nabatilisha. Lakini hii vita, moja ya madhara ni kwamba hawa watu kwenye dunia hii ya mitandao, utakuja kutumia mfano fulani wa jina la mtu ambaye wewe unadhani umewakabili watu kadhaa, lakini kumbe watu kadhaa walikuwa na wapenzi wao kadhaa, wafuasi wao kadhaa. Utakuja kutumia mfano wa mtu fulani, utakuja kutumia kitu cha mtu fulani, utashangaa sana umetengeneza watu wako kuvizia pasipo sababu za msingi. Wengi, pokea ushauri huu. Kujoke, kumock, kuchukulia ni ushauri. Watu kucheka, kukebei, kupuliza gesi, kuonyesha gari la kifahari, expensive car, chukulia hivyo vyote vikuimarishe, visikulete kwenye hii hasara ambayo baadhi ya watu tumepata, tutapata, na wengine wamepata, watapata. Hapana, watu kwenye mitandao humu zinatumika content za watu kwa namna mbalimbali. Watu wana kifua. Isiwe kwa wewe mhubiri. Mjulisheni ya kwamba kuonywa sio kuchafuliwa, kuonywa sio kuchukiwa, kuonywa sio vita. Na ikiwa umeonywa visivyo, una option mbili tu. Either moja, unafafanua maana yako, umesema hivi kwa sababu zipi? Soma Yohana 6:7-8, utaona Yesu kila alipoambiwa wewe una wazimu, wewe ni Msamaria, tena una mapepo, Yesu alifafanua kwa nini amesema hivi. Option ya pili ni kunyamaza, kwamba hawa wananichafua, wananisema isivyo, Mungu wangu atasema nao, atanitetea, atafanya. Lakini kufanya kwa namna yoyote yenye inayoonyesha ni kama unajihami, unapambana, unawaonyesha ubabe, unawakomoa. Sijui hiki ambacho sasa kinaitwa neno la Mungu kwa sasa, ila mimi nadhani neno la Mungu lipo kuindicate, lipo kutoa ishara fulani ya kesho, kuonyesha kwamba kesho ukifanya hivi utapata faida hii au hasara hii. Halipo kwenye vita. Kuna kitu ambacho nimeongea mara kadhaa kwamba ikiwa maisha yako hautaki yajadiliwe, unayoyafanya yajadiliwe. Moja, wewe tu mwenyewe usi unasoma Biblia, kwa sababu Biblia tunajadili maisha ya watu, makosa ya watu, mema ya watu, ili watu wengine wasifanye kama waliokosea wakapata madhara kama waliokosea, na watu wengine wafanye kama waliofanya vizuri wakapata faida. Biblia tunajadili maisha ya watu, vitabu tusomavyo hata vya wahubiri baadhi tunajadili maisha ya watu, makosa yao na mema yao. Moja, hutakiwi kutumia Biblia. Nisome andiko katika Mithali 15 mstari wa 31 na 32 na 33. Inasema, akatae maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu. 33 anasema, kumcha Bwana ni maonyo, ya hekima na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Kumcha Bwana ni maonyo. Yaani ukishasema tu kumcha Bwana, wewe jua ni kuonywa, kuonyana, kuonywa, unajirekebisha. Na kabla ya heshima, ukitaka heshima hutangulia unyenyekevu. Nyenyekea utakapokuwa unaonywa, unaambiwa ili si sawa, usifiche. Uko sawa na kuficha kipisi cha sigara kwa pani, ni sawa na kuficha kipisi cha sigara kwenye sehemu za asili ili watoto wako wasione kwamba ulikosea hapa. Kuna namna utajirusharusha, kila mtu atajua kwamba uliharibu hapa. Andiko lingine, Mhubiri sura 12 mstari wa 12. Mhubiri 12 mstari wa 12. Imeandikwa kusema, tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huchosha mwili. Narudia tena mstari. Tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huchosha mwili. Hivyo vinavyoonekana mmesoma sana. Suleiman anasema huchosha mwili tu. Kubali maonyo. Kuonywa sio kuchafuliwa. Sasa mimi nimalize kwa wito. Tony mwenyewe au wazazi, walezi wa Tony, marafiki wa Tony, hasa kiroho, mwambieni asijiweke kwenye hii record. Hawa watu watakao kuwa wanalia wakati wote hawa, huenda kuna maisha kesho. Mfikishieni ujumbe huu pengine kwa tafsiri nyepesi. Inawezekana sisi lugha zetu mmoja wao kusema kwamba ni sauti ya radi. Always inaonekana kama ni mapambano. Always inaonekana ni kama ni vita. Always inaonekana kama tunataka ni watu wa shari. Mfikishieni kwa lugha na tafsiri ambayo atawaheshimu, atawaelewa. Fulani. Punde hapa nitaweka clip ya Haji Manara anavyosikitika na baadhi ya maelezo anayoyatoa, na huenda mwishoni nitaweka baadhi ya jitihada ambazo niwahi kufanya nikarekodi nilipoongea na aliyedhaniwa alionekana ni kama ni mhudumu wa Tony Kapola, na pengine na masharti kadha wa kadha ambayo aliyaweka pale ambapo alionekana ametengeneza mazingira ya kutaka akaunti yangu ifungiwe, ifutwe kabisa YouTube, na maonyo yake yote na mafundisho yake yote. Lakini pia kuna akaunti ya kijana wangu iko in danger. Nadhani yeye aliwahi kutumia clip nyingi za Tony Kapola kufafanua jambo, kwa hiyo tayari imewekewa strike zaidi ya 3 ambayo ndani ya siku mbili hizi tatu account inaweza ikafutwa kabisa. Mmeona hiki ambacho amesema Haji Manara kwamba account yake ya Instagram imefutwa kabisa, na yeye ameapa kwamba itarudi. Tafsiri yake ni kwamba sasa ni mapambano, yatakuwa ni mapambano, na yeye pengine atatafutwa mahali. Mimi sidhani kama neno la Mungu liwe vita, liwe vita, yani tuingie kwenye vita vya kawaida alimaarufu hivyo ndio vita vya kimwili. Niliona comment moja ya kijana anaitwa Dunia Digital nadhani. Alicomment kwamba oh, mimi nilijua ni mimi mwenyewe, kumbe na nyewe wengine. Kwa inawezekana kaingia rasmi, yani hiyo sasa ndo inaweza ikawa vita rasmi.
Kuna mchungaji mmoja, jina yake limenitoka kidogo. Niliona clip mkewe akisema siku moja siku na gesi imeisha na nini, naifahamu vizuri historia. Kwa hiyo mume wake akapuliza, ikapatikana kwenye mtungi wa gesi. Nikaandika bana, na mimi tafutieni huyo mchungaji. Sasa naingia gharama kununua gesi mimi kwangu kwa matumizi ya nyumbani kwangu kila wiki mtungi kwa 55 60 kupitia kampuni ya mzee wetu Rosta. Basi nikaandika, na bahati nzuri mimi nilikuwa labda mtu wa mwisho. Tena niliandika kwa heshima tu. Nikawa naona mpaka mitungi ya gesi yani ka trend, wote ni mashahidi. My influencers, my content creators wa Instagram na Facebook, ikawa ndio trend ya. Akanichagua mimi, akaenda ka complain Meta. Inasikitisha. Yaani mimi katika watu wote wametunga mpaka mitungi ya gesi. Tukawaandikia watu wangu wa IT wakajaribu kuandikia na kutoa ufafanuzi, lakini bado hawajarudishia. Na mimi nitarudisha. Lakini inanifadhaisha hasa kipindi cha uchaguzi. Nyie mnajua watu ambao wameandika na kuposti wenye followers pengine wengi tunakaribiana, lakini kanichagua Haji Manara. Adhabu ya kuwa maarufu na mashuhuri. Kwa hiyo kanitoa kikoa mie. Lakini msijali, itarudi, itarudi. Wanaendelea watu wangu kufanya jitihada za kurudisha akaunti yangu. Vitu vya kawaida unajua, na lazima viongozi hususan wa dini, wa serikali, kiongozi wa taasisi uwe na tolerance. Mimi nimetukanwa wakati niko ni Simba, niko Yanga, na hata leo nitatukanwa kwa wapinzani wetu. Siwezi kuchukulia hiyo tena matusi ya nguoni. Lakini sijawahi kuandika barua hata moja kushtaki Meta wala popote. Kiongozi wa kiroho kwa jambo tena mlilisema wenyewe, hutegemei kwa aone hapa. Kiongozi wa kiroho kazi yake ya kwanza ni kusamehe. Kama mimi sio kiongozi wa kiroho, natukanwa, nafedheheshwa, wakati mwingine utu wangu sijawahi kumshtaki mtu. Sio Meta, polisi, yani kwani sioni. Sasa kiongozi kaamua kipindi hiki cha uchaguzi, kipindi hiki ambacho Yanga ilikuwa na jambo lake, kipindi hiki ambacho tulikuwa tunatakiwa tuombe kura, unajiuliza kuna nini? Alafu why Haji peke yake? Nyie mashahidi, watu wangapi wameposti hizo? Wote karibu wa content creator wote Kama kuweka video, ana mtungi wa gesi ataandika kitu. Lakini tutafanya nini? Mwachie Mungu. Na tunaacha Meta wafanye kazi yao. Mungu atawaongoza, Meta atarudishia akaunti yako.
Updates za mbinguni miongoni mwa yaliyomo moyoni mwa Mungu leo. Watu walezi, wazazi wa Tony Kapola hasa kiroho, mwambieni, msaidieni, mjulisheni ya kwamba neno la Mungu si vita, si ubabe, si kukomoana. Neno la Mungu ni kuonyana, ni kupangana, ni kujulishana, ni kupingana. Inapotokea kuna kitu kinaweza kikawa hakijaeleweka au hakijakaa sawa. Kwa kadri mtakavyokuwa mkipingana, mkionyana, mkipangana, ndivyo mnavyokuwa imara zaidi. Mjulisheni ya kwamba kuonywa sio kuchafuliwa, kuonywa sio kuchukiwa, kuonywa sio vita. Na ikiwa umeonywa visivyo, una option mbili tu. Aidha, moja, unafafanua maana yako, umesema hivi kwa sababu zipi? Soma Yohana 6:7-8, utaona Yesu kila alipoambiwa wewe una wazimu, wewe ni Msamaria, tena una mapepo, Yesu alifafanua kwa nini amesema hivi. Option ya pili ni kunyamaza, kwamba hawa wananichafua, wananisema isivyo, Mungu wangu atasema nao, atanitetea, atafanya. Lakini kufanya kwa namna yoyote yenye inayoonyesha ni kama unajihami, unapambana, unawaonyesha ubabe, unawakomoa. Sijui hiki ambacho sasa kinaitwa neno la Mungu kwa sasa, ila mimi nadhani neno la Mungu lipo kuindicate, lipo kutoa ishara fulani ya kesho, kuonyesha kwamba kesho ukifanya hivi utapata faida hii au hasara hii. Halipo kwenye vita. Maonyo ni kama taa ya mafuta kwenye gari, ikionyesha kwamba mafuta yameisha, weka, ukaamua kuziba kale kataa kanjano kakikombe kale kanakoonyesha yameisha, ukakafunika na uka unajitambishia kwa watu ulio nao kwenye gari, sema mimi nina akili sana, mimi kikitaki na niuzi sana, nimeamua kukifunika ukikomoa. Utashangaa wewe ndiye utaonekana mtu ambaye utaaibika wakati fulani. Kuna kitu ambacho nimeongea mara kadhaa kwamba ikiwa maisha yako hautaki yajadiliwe, unayoyafanya yajadiliwe. Moja, wewe tu mwenyewe usi unasoma Biblia, kwa sababu Biblia tunajadili ni maisha ya watu, makosa ya watu, mema ya watu, ili watu wengine wasifanye kama waliokosea wakapata madhara kama waliokosea, na watu wengine wafanye kama waliofanya vizuri wakapata faida. Biblia tunajadili ni maisha ya watu. Vitabu tusomavyo hata vya wahubiri baadhi tunajadili maisha ya watu, makosa yao na mema yao. Moja, hutakiwi kutumia Biblia kama tu wewe watu kujadili makosa au mazuri yako, unaona wanakuchafua. Sababu Biblia napo kuna watu walikosea, manake tunawachafua. Lakini mbili, kama vitu ufanyavyo ni vyako wewe na kanisa lako, usivitoe hadharani, usivipublish. Ukivipublish unataka jamii nyingine ichukulie unavyochukulia wewe.
Jamii ina haki kuyapinga hayo ili kufanya watu wao wasije wakapata madhara wakichukulia mambo hivyo. Mimi binafsi niseme inawezekana kabisa hautaona nikitumia nguvu yoyote kukuonya chochote. Yaani mpaka hilo jambo liwe wesi sana. Yaani ionekane lina madhara moja kwa moja, yaani limeingia kwa ufundi fulani ambao watu hawezi kujua kwamba hili jambo ina madhara kiasi gani. Hapo ndipo nitalazimika, kwa sababu kazi ya mhubiri, kama we ni mhubiri wa neno la Mungu, unafahamu kabisa, nitakusomea maandiko hapa kwamba njia ya dunia imeharibika, dunia imefika hapa kwa sababu ya ubabe wa waliokuwa wakikosea. Yaani unakosea wewe, watu wakijaribu kujitetea kwamba hili sio sawa, unatumia ubabe, na nadhani hautaishia kwenye haya ya kuzisakama akaunti. Nadhani unaweza ukajikuta uko kwenye ubabe mwingine. Kuna kijana mmoja aliwahi kusema kwamba sisi tunaweza kuziseti system zikakufanyia ukabaki unalialia. Kwa wakati mwingine tukiwaona vijana na hii namna ambayo mmeinuka, watu tunajua hata mkipambana kwa namna fulani sio mwisho, ni kama mumejichanganya sana na mambo mengi sana yaliyo na namna nyingi za kuonyesha msuri. Lakini sasa mimi nimesema watu ambao wako karibu na Tony Kapola, wazazi, walezi, wa hasa wa kiroho, mwambieni uhubiri sio vita, sio mapambano, sio kukomoana, na anaweza kaingia kwenye mitego mingi na vita kamili na watu hususan hawa kina Haji Manara type. Na kuhakikishia kuna mahali atanasa, kuna mahali atakuja kutumia mfano fulani kwenye mazungumzo yake. Watu hao wataita umewachafua. Hata hao ambao leo inawezekana ni marafiki zake kabisa, marafiki zake. Nadhani ufahamu nchi yetu hapa ilipo iko kwenye kitu ambacho wote tulitakiwa tuelekee huko, tuattack dhuluma na uonevu uliopo. Sasa katika hii movement na hii hali iliyopo sasa, unaweza ukajikuta wewe watu wamenote kwamba nguvu yako ni sehemu fulani, na hiyo sehemu fulani inawezekana watu wana hasira nayo hiyo sehemu, ko automatically wewe unakuwa umeingia kwenye uadui na watu hao. Rafiki, ya kukute yale ambayo yalistahili, lakini sio kwa sababu ulionekana umeliingia namna fulani ambayo iliumiza jamii kubwa ya watu. Kuna kesho. Nimesema kukataa maonyo ni kama kuizima taa au kuvunja kibao kinachokwambia mbele hakuna barabara. Nisome maandiko mfululizo kwa pamoja, na kwa vyote vile kama kuna wasaidizi kuna walezi wa Tony Kapola, marafiki, mwambieni uhubiri sio vita, wala upashi uwe kwenye namna za kukomo, ya unafanya ngoja nionyeshe, ngoja nikuonyeshe. Mimi nadhani ukifanya hivyo ndo unajichafua zaidi, yani hata watu wako watakufuatilia kwa mengi zaidi. Nidhanivyo, nionavyo. Ndio maana nasema walio karibu na wewe, walezi wako, wazazi wako hasa wa kiroho, wakusaidie.
Wakuonyeshe uhubiri sio vita. Sio vita kwa sura kama hiyo. Si namna hizi zinazo ndani zinakuwa kama za kukomoana. Mimi nadhani natoa wito, ondoa strike ulizoweka kwa watu, kaa yazungumzwe. Kama unaona ikiwezekana tu wafute hizo video kwa sababu unaona zitabaki vizazi vingi, waambie watu wafute. Waambie wafute hizo video. Lakini ni vizuri zingebaki kwa sababu afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Paulo amezisema dhambi zake ambazo watu walizisema, sisi tunaendelea kuzisema. Alisema dhambi zake kwa muda mrefu. Mhubiri kabisa uliyeokoka, njia kuonyesha watu kwamba nakuwa, nimeokoka, ninakuwa, ni kusema mabaya uliyoyafanya kabla haujaokoka, lakini pia na makosa uliyoendelea kuyafanya kwa kadri ulivyoendelea kukua kiroho ama kihuduma. Lakini ukichukulia kukosea ni kuficha, ni kama kuficha kipisi cha sigara kwa pani, ni kama kuficha kipisi cha sigara sehemu za asiri, kisa uonekane tu hauvuti sigara. Kuna kuruka fulani, utaruka kile kipisi na ule unga wa sigara ukianza kuchangamka humo ndani, au kale kamoto ka sigara kanaweza kaja kufanya jambo fulani miaka fulani. Alafu na hao ambao ulionekana unajificha kwao wasione baba yao ulikosea, ndo akakudharau sana, akakudharau sana. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Kuna kitabu nimeandika kuhusiana na kutubu, kwamba kutubu hutubu mashujaa. Anayeweza kutubu ni shujaa. Nimeweka vitu vingi sana vinavyoonyesha anavyoweza kuweka wazi udhaifu wake na kuruhusu jamii itumie udhaifu wake, itumie udhaifu wake kujifunzia, tumie udhaifu wake kujirekebisha. Huyo ndiye anayetubu. Kutubu ni kitu endelevu. Paulo anasema nipokuwa mtoto nifanya kama mtoto, napokuwa mtu mzima nabatilisha mambo ya kitoto. Kwa hiyo anabatilisha yapi? Anayataja, anaonyesha wakati fulani tulifanya hivi, wakati fulani tulichukulia hivi, lakini alikuwa makosa. Anyway, nisome andiko katika Mithali 15 mstari wa 31 na 32 na 33. Inasema, akatae maonyo huidharau nafsi yake mwenyewe, bali yeye asikilizaye lawama hujipatia ufahamu. 33 anasema, kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Kumcha Bwana ni maonyo. Yaani ukishasema tu kumcha Bwana, we jua ni kuonywa, kuonyana, kuonywa, unajirekebisha. Na kabla ya heshima, ukitaka heshima hutangulia unyenyekevu. Nyenyekea utakapokuwa unaonywa, unaambiwa ili si sawa, usifiche. Uko sawa na kuficha kipisi cha sigara kwa pani, ni sawa na kuficha kipisi cha sigara kwenye sehemu za asiri ili watoto wako wasione kwamba ulikosea hapa. Kuna namna utajirusharusha, kila mtu atajua kwamba uliharibu hapa. Andiko lingine, Mhubiri sura 12 mstari wa 12. Mhubiri 12 mstari wa 12. Imeandikwa kusema, tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huuchosha mwili. Narudia tena mstari. Tena zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huchosha mwili. Hivyo vinavyoonekana mmesoma sana, Suleiman anasema huchosha mwili tu. Kubali maonyo. Kubali maonyo.
Usiite ni wadui, usiite ni vita, usiingie kwenye kukomoana, usiingie kwenye kupambana, usiingie kwenye kubali maonyo. Usitengeneze wigo mkubwa wa watu na wenyewe waendelee kukuvizia kwamba na sisi wakati fulani utanasa mahali fulani. Hapana. Zaidi ya hayo, mhubiri, hapana, usifanye vitu vya kwa ngoja ni wakomoe. Hapana. Anyway, umeshaonyesha utaki mtu aseme kama umekosea. Watu wataacha tu mbili, lakini hawataacha kama utaendelea kupublish makosa yako. Unavyovifanya ni vya kanisa lako, viache kwenye kanisa lako. Ukiweka hadharani, watu watavipinga, watajihami, wataonyesha hii ndo nini, watawahami watoto wao, watawahami watu wao, ili wasiingie kwenye ubaya huo. Katika Ezekiel 3, ni kwa nini wakati mwingine licha ya hatari, maumivu ambayo tunafanyiwa na hawa ambao wanakuwa wanasema mimi sitaki unionye, mimi nataka unisifu tu. Kwa nini watu tunaendelea? Watu tunakuwa na moyo mkuu. Ezekiel 3 mstari wa 17 imeandikwa kusema, mwanangu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usiseme na huyo mtu mbaya, ili kumwonya kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Yule mtu mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hawachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Kwa hiyo ni kazi ngumu, tumepata kiminyo kweli kweli kwa sababu ya kuwaonya ambao kwa sehemu kubwa wanaita kuonywa ni kuchafuliwa. Kuonywa ni kudhahirishwa mbele za watoto. Hakunaga mtu mkubwa kwa Mungu. Hakuna. Biblia inasema utakapoongoka kufikia kiwango cha watoto wadogo, kwa Mungu huko hakuna mkubwa asiyestahili kuonywa. Hakuna. Hakuna baba kwa Mungu. Baba kwa watoto wako Mungu na jicho la watu wa Mungu wanakuona wewe ni mtoto, unatakiwa uwe mtoto kama unataka kuona ufalme wa Mungu. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20 sema, wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Najaribu kutoa slogan za neno la Mungu. Kuonywa sio vita, kuonywa sio uadui, kuonywa sio mapambano. Ni mawili tu: fafanua kama hujakosea kihivyo, ama mwachie Mungu, mwambie Mungu nitetee, nisemee kwenye hili. Lakini usiingie kwenye vita ambavyo watu watakukumbuka milele, watakumbuka ulivyokuwa sababu ya hasara, hatari fulani kwenye maisha yao. Kuna neno kijana wangu alivyojaribu kwenda kwa Tony, wasaidizi wake walikuwa wanajaribu kuongea kwamba huwezi ukawa unamchafua baba mbele za watoto, ajisikie vizuri. Biblia hii watu wameonywa. Hii ndio hadhara kuliko hadhara yoyote, kuliko hii mitandao. Hii Biblia, maonyo walioonywa watu yamesomwa sana, yamesomwa sana. Je, hawa akina Petro wanamchukia huyu Paulo kiasi inawezekana hata Paulo alimfukuza mbinguni kwa sababu aliwaonya mbele ya hadhara, ikaandikwa. Kina Iskanda, kina watu mbalimbali waliokemewa, kina Marko, kina Anania, anyway, wengine walipotea, lakini je, hao wengine ambao waliendelea wakarudi, akina Yohana walikemewa na Yesu, akina Petro walikemewa na Yesu, hawa walichafuliwa kweli?
Kuonywa ni kuchafuliwa kweli? Katika Wagalatia 2 mstari wa 11 nasema, lakini Kefa alipokuja Antiokia nalishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa, lakini walipokuja wao akarudi nyuma, akajitenga huko, akiwaogopa waliotahiriwa. Na hawa Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haielekei, haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele za wote, mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Nalimwambia Kefa mbele za wote, alistahili hukumu, alistahili makofi. Ilimkemea Kefa mbele za wote. Kuna hadhara zaidi ya Biblia. Biblia imeweka wazi watu walioonywa. Walichafuliwa hawa, kina Kefa walichafuliwa. Nenda kasome waraka wa Petro, anasema ndugu yetu Paulo ambaye elimu yake walio dhaifu wanaichakachua, lakini jamaa aliyejaa hekima. Kuonywa sio kuchafuliwa. Sasa mimi nimalize kwa wito. Tony mwenyewe au wazazi, walezi wa Tony, marafiki wa Tony, hasa kiroho, mwambieni asijiweke kwenye hii record. Hawa watu watakao kuwa wanalia wakati wote hawa, huenda kuna maisha kesho. Mfikisheni ujumbe huu pengine kwa tafsiri nyepesi. Inawezekana sisi lugha zetu mmoja wao kusema kwamba ni sauti ya radi. Always inaonekana ni kama ni mapambano. Always inaonekana ni kama ni vita. Always inaonekana ni kama tunataka ni watu wa shari. Mfikishieni kwa lugha na tafsiri ambayo atawaheshimu, atawaelewa. Atoe hizo strike kwa watu. Anusuru hizo akaunti zilizofungwa na ambazo ziko hatarini kufungwa. Maisha ni kupanda na kushuka. Maisha yana kesho. Maisha yana pande mbili. Ubabe wote unaweza ukawa nao leo, inawezekana kesho ulichoegemea kisiwepo. Asanteni kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu anayelia akiwa ametokea kumhifadhi Sifa. Kabla hapo alikuwa analia akiwa ametokea gerezani alikofungwa kwa ajili ya neno la Mungu. Kabla hapo alikuwa analia akiwa anatokea nyikani. Kabla na baada ya kuuawa mwanawe wa pekee kwa sababu ya neno la Mungu. Yeye anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu msemaji wa mwisho, mhukumu wa haki, yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Halo,
Halo, jambo.
sijambo, shikamoo.
Marhaba, mimi ni mchungaji Mbarikiwa.
Ndio,
Sasa nimetuma kijana ambaye yuko na huduma hapo Dar es Salaam.
ndio,
Nadhani hamjampa ushirikiano wa kutosha.
ndio.
The end of the day, naomba kama ni protoko yenu nipe namba ya mchungaji Tony Kapola. Kama ni protoko yenu mko na utaratibu wa aina hiyo.
Samahani mchungaji, huo utaratibu hatuna, ndio maana the only option ambayo tulionayo ni ya wewe kuweza kufika kanisani, na that is how we usually do. Kwa mtu yeyote ambaye hili jambo huwa analifanya linamkuta, huwa mambo yetu yote tunaongelea kanisani.
Okay, sasa nisikilize. Mimi ni mchungaji na ninachofahamu Kwamba hata Mungu kuna wakati aliwahi kuapa kwamba nyumba ya Eli asingeiondoa milele kwenye ukuhani, lakini kuna wakati alisema ili jambo na liwe mbali. Mungu mwenyewe anao uwezo wa kuvunja protocol fulani kwa sababu ya mazingira fulani. Hakuna option pekee ambayo hubaki hivyo hivyo hata kama mazingira hayawezi kuruhusu, na kinachoweza kufanyika kwa simu ni kile kile kinachoweza kuzungumza, kwa sababu kilichoko hapo ni mazungumzo kutanzua au kutatua sintofahamu kwamba pengine mchungaji, we maana yako inakuwa ni nini hapa, au sisi hii inakuwa na athari kiasi gani kwa sura kama hii. Hayo ni mazungumzo ya kawaida ya kidiplomasia kwa neno la Mungu. Nadhani umepewa au mumepewa sababu ya kwamba Mbarikiwa ni kwa nini hawezi kumove, na bila shaka iwe tuseme account kushushwa, kupotezwa, ama hizo video, kwa sababu sisi hizo video hatuna hasara yoyote. Hata mungefanya mazungumzo mkasema sisi hatutaki tutoeni, tungetoa tu hata wenyewe, sababu huwa hatutoi hizo video kwa sababu ya mapambano, hatutoi hizo video kwa sababu ya maonyesho, wala hatutoi hizo video kwa sababu tunatafuta viewers au tunatafuta income yoyote. Kwa mujibu wa neno la Mungu, kuonyana ni kupangana, ni kujengana, ni kukamilishana. Kitu kinapokuwa na madhara kwenye public, kiko wazi kwenye public, tayari kinakuwa kimeshaathiri ama kimeshaenda kwa watu ambao unaojua na usiojua. Kwa marekebisho yakifanyika public yanakuwa yanaponya si huyo tu. Kwa hiyo sio tafsiri ya vita. Sasa nimetaka nikupe maelezo marefu. Najua simu husika moja kwa moja, na inawezekana kwa protocol yangu haikuwa na sababu mimi niongee na nyie, ilikuwa moja kwa moja nimtafute Tony, na sio kwamba siwezi kumpata, nikiamua nitafute kwa watu walio karibu na yeye. Mimi nimeamua kutafuta tu kwa namba ambayo inatumika kihuduma kanisani, naweza nikampata na najua anaweza akapokea hiyo simu nikitumia watu wanaokuwa na pengine na waheshimu au karibu na yeye. Lakini
Sawa, mchungaji, nilikuwa nakuomba kama una uwezo wa kumpata basi mtafute, ili kama mtaongea sawa, ila kwa taratibu za huduma mnatakiwa mfike kanisani.
sasa ni vizuri umfikishie taarifa hii kwamba mchungaji yeye alikuwa amesema hivi, pamoja na utaratibu kwamba uko hivi, pamoja na utaratibu kwamba uko hivi, lakini mchungaji yeye alikuwa ameona kwamba kwa sababu ya mazingira protocol inaweza ikavunjwa, kwa sababu nia ya protocol tunakuwa tunaifahamu. Kwa nini aweke protocol ya aina hiyo, tunakuwa tunafahamu amezingatia nini, lakini si ukomo wa tafakari. Sasa nimekupata, utamwambia tu kwamba mchungaji yeye option yake pekee kwa sasa ni kuongea kwa simu, otherwise sio lazima mimi nimtafute. Sijakwambia nitamtafuta, nimesema naweza. Kwa hiyo sio lazima nimtafute, naweza kuacha hicho ambacho pengine mmeona ni sawa, naweza kukiacha kwa madhara yoyote, kwa athari zozote ambazo pengine zinadhaniwa Mbarikiwa atapata. Sidhani, lakini sidhani, isipokuwa pengine maneno kama haya. Najua hapo simu umeweka loud speaker, na mimi nakwambia tu huko nimeweka loud speaker na nina rekodi hiki ambacho nakizungumza, kwa sababu ni vitu fulani vya wakati fulani ambapo hutokea, maisha yapo mbele. Ni vema sana ufahamu concern ya mtu anapofanya kitu fulani, anasukumwa na nini? Chuki, ni vita, anatafuta mizozo, anatafuta ugomvi, au ni njia pekee ya upendo wa kweli wa Mungu wa kujenga. Kwa hiyo nimetaka kusema haya, nadhani sidhani kama mimi naweza kaisikia tena sauti yangu ikiongelea ama ikiwatafuta kwa sura kama hivi, vinginevyo kama itawapendeza na mtaona jambo la maana, aidha ondoeni hiyo strike, hata kwa sharti la kwamba tufute hizo video, tutafuta hizo video, kwa sababu sasa imeonekana ni hamtaki, yani hamtaki usahihishwaji wowote. Mimi ninachojua sasa imeshafika, tumeshajua, hatulazimishi mtu akusikilize afuate unachokitaka. Adhali tungelazimisha ulimwengu wote. Ukishaona tunasema jambo fulani dhaifu, sio kwamba tunakuchukia, ni kwa sababu tunaona kuna mbegu ya Mungu ndani yako, hivyo unahitaji pengine kukamilishwa, kwa sababu sisi ni viungo tunaohitaji kukamilishana. Lakini sio tafsiri ya kwamba tunatengeneza vita, tunatengeneza mizozo, tunatengeneza mapambano. Kwa hiyo Swala tu ni hiyo strike. Kama shida ni video content isionekane kwa watu, sisi tunaitoa. Sisi hatufanyi hizo content kutafuta fedha, kutafuta viewers. Tunatafuta kufikisha namna ambayo inaweza kaonekana ni upendo. Lakini la sivyo, mnaona inaweza kawa heshima zaidi, hata kama hamjakosea chochote, namna ya mlivyofanya ikatumika kufundishia na watu wengine au watu wengine kuchambua zaidi. Kwa sababu inawezekana sisi kusahihisha jambo sio kwamba tuko sahihi, lakini tunatoa mwanya na watu wengine wachambue kwamba huyu kaongea hivi, huyu kafafanua hivi. Nadhani maana halisi inaweza ikapatikana zaidi kule mbele kama fafanuzi tofauti zote zinakuwa zipo hewani. Lakini otherwise nimekuhubiria sana wewe ambaye huenda sio final say, lakini nimejua haya nayo inawezekana una rekodi utayafikisha kwa wahusika wengi zaidi. Short ni kwamba mimi kila nizungumzacho, hata mtu akipublish kwa watu wengi zaidi, mimi kila kitu naamini ni nuru ya ulimwengu, kinahitaji kuwafikia watu. Sifanyi chochote kwa chuki, kwa mapambano ama kwa kutengeneza madui. Nafanya hicho ili kutengeneza marafiki zaidi. Amini usiamini, kama Mungu ananipa kuishi, Tony ataendelea kuishi. Upo wakati atakuja kuniona mimi nilikuwa ndio bonge la rafiki kuliko rafiki mwingine yoyote, kwa sababu katika maandiko niliyosoma kwenye moja ya clip nilisema ukali wa rafiki huwa niamini, karipio la rafiki niamini, ila kubusu kwa adui ni kwingi. Chuma unoa chuma, ndivyo mtu anoavyo uso wa rafiki yake. Amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa ulimi wake. Hapati leo. Leo unaweza kuonekana ni uadui, lakini kuna kesho. Yule anayeweza kusema uhalisia wa jambo hili sio sawa, unaweza ukaja kumuona alikuwa sahihi. Ni mfano aliyekuwa anakuambia mbele daraja halipo, ama mafuta, taa hiyo ya mafuta inawaka, inaonyesha mafuta yameisha, na unaenda pengine unaenda porini, unaenda kwenye mbuga. Kwa hiyo naamini kabisa haya sipiganii tu, hatupiganii neno la Mungu kwa ajili ya leo, kwamba leo tutapata kibali gani, lakini tunapigania kwa ajili ya kesho pia, ili ionekane ulitimiza wajibu wako kuonyesha kwamba njia yenyewe nadhani yako ni nzuri, ni njema, lakini njia imepita hapa. Asante sana. Kama una lingine ongeza.
Asante mchungaji.
Asante sana.